Tukiishi katika misingi ya kuheshimiana, ya kwamba tumetoka kwenye familia, of course kila mtu katoka kwenye familia. Hata ukimkuta yatima, si alizaliwa kwani alidondoka?
Ndio.
Sawa bwana. Hutakaa utambulike mahali. Kuheshimu na kuheshimu kwamba hii ndio inaniletea ugali. Lazima niheshimu. Mimi nikija hapa unafurahi kuni interview. Motel yuko hapa unafurahi kumuinterview. Lakini kuna mtu akija hapa unasema hebu na mimi wewe mfanyie interview wewe, mimi sifanyi. Yaani unaona tu unaboeka. Hana adabu, hana nini. Mara sijui umeitwa kwenye show, umekula advance ya watu na show yenyewe hujaenda. Unajua hivyo vitu vinakuwa vinaishi tu, vinaishi kwenye mioyo ya watu.
Na hujawahi kuipiga hiyo.
Unaona? Haya. Mara umeenda kwenye mashow saa nyingine umegoma kupanda. Wewe umeenda kwenye show, labda ni hoteli ni hii hapa, unasema sitaki kulala hapa. Kwani ni kwenu? Si umeambiwa ulale ufanye show umalize urudishe makalio huko unakokaaga kwako.
Mm.
Yaani unafanya vitu ambavyo mtu kesho hawezi kuhitaji tena. Asipokuhitaji tena, yeye kama ni promoter, kama ni manager or whatever, ataambia na mwingine na mwingine na mwingine. Mwisho utakuta umekwama. Lakini ukiwa unasema ah bwana, show Mr Nice na nani Rapcha bwana ilikuwa poa sana. Na huku kwangu basi. Babu utadumu tu milele. Utadumu tu.
Alafu asisahau Nice ametoka kwenye analog, wewe uogopi?
Mm.
Mm.
From analog to digital.
Kwa kweli, yeah.
Sawa sawa.
Yaani mpaka mambo yamechange na mko naye humo humo, yaani lazima uogope.
Kwa sababu
Zamani mpaka usome kwenye gazeti Nsani.
Mimi naimba, hakuna YouTube, hakuna nini, hakuna WhatsApp, hakuna sijui nini, hakuna chochote.
Kuna Sani na Kiu.
ni gazeti.
Ni muziki ndio unaopambana.
Kuna gazeti la Kiu na Sani tu Nice.
Gazeti hata video ilikuwa izingatiwi.
Ndio.
Yaani ukifanya video yani ndio umeweza kuliko watu wote duniani. Yaani unaonekana kama Snoop Doggy Dogg.
Mm.
Umefanya video.
Mm.
Muziki ulikuwa nda kimya kimya, waulize kina Jmo.
Eh.
Yaani watu wanaimba tu. Wasanii mnaweza kuja hapa.
Mm.
Wasanii kama 10. Alafu hamna hata mmoja anamjua mwenzie.
Alikuwa mtu anamjua.
Yaani
Na wote ni wakubwa.
wakubwa. Lakini hamjuani, umemwona wapi?
Ni kweli.
Hamna cha video, hamna cha nini, hakuna cha nini.
Ni kweli.
Labda uende usome kwenye gazeti la Mzalendo au wapi mfanyakazi. Kuna gazeti kwa mfanyakazi siku hizi kama lipo.
Nakumbuka ilitoka hadi kwamba picha ya Juma Nature ni moja kati ya picha adimu sana kama rais, wakasema sio rais wa Somalia sio na nani, wakamfananisha.
Mm.
Yaani kupata picha ya Juma Nature.
Na ndio hizo enzi za mtu anaweza akaenda Tabora huko, yeye ndo akajifanya Mr Nice na
Na watu tunatoboa.
Mm.
akachana huko. Akachukua hela
Wakatoboa.
Mimi mwenyewe Dubai tushaenda huko shida wapi huko nikajifanya kati ya wasanii fulani fulani, tuko kwenye gari pale, wasanii wamerundikana pale
yake.
Eh.
na mimi nikajifanya moja kati ya wasanii fulani fulani. Enzi hizo.
Eh.
Kwa hizo tumefanya.
Ukala hela ya watu.
Na hata msanii mwenyewe naye huko hata hajui.
Jafarai mwenyewe alikuwa ananifananisha na Jafarai kipindi kile. Kwa watu wengine bana sio Zuga Jafarai. Kwa hiyo mimi napiga pale na vidredi vyangu. Kwa hiyo kwenye nani pale kwenye mnapiga zile PA zile.
Eh. Eh.
Ehe.
Pesa inaingia.
Kwa hiyo wengine wanapiga PA zile. Mimi nikitulia pale na vidredi zangu kama Jafarai na Q-Chief pia.
Unajifurahi nini?
Eh.
Eh.
Q-Chief naye pia kuna watu walikuwa wananifananisha naye. Kwa hiyo Chila pia na mwenyewe naye kwenye PA ni sharti kama Chila.
Ukaua.
Nikaua.
Ana oge jambo.
Hebu jaribu kufanya sasa hivi.
Wanakupiga.
Pigwa mawe vibaya.
Unapigwa mawe vibaya mno.
Kwanza kila msanii ana page. Kwa lazima watu waende kwenye page yake, ndio.
Eh. Sema Nice, hiyo inawezekana iliwakosesha pesa sana mabrother.
It was about time. Sasa tungefanyaje? Kuna vitu tu.
Kweli.
Ngoja nikwambie, yaani kuna vitu lazima viendelee ndio maisha yaendelee.
Ndio, ndio.
Unaona bwana? Kwani nani hajawahi kuibiwa?
Mm.
Lazima kila mtu ashaibiwa, kama sio simu, kama sio nini.
Ndio.
Alafu sasa hivi unakaa unasema nilikuwa fala sana kitambo kile mpaka wananiibia. Kumbe hapana, ilikuwa ni huo muda lazima ungeibiwa tu.
Mm.
Kwa hiyo saa ingine
Baada ya hiyo unakumbuka hivi kampuni moja ya kinywaji Nice ikakupa tour nafikiri ya mikoa karibia yote au imekuwa nini?
unasema tu poa. Mikoa yote Tanzania, mimi ndio mtu peke yake
Ile na Chameleone bila shaka.
Unakumbuka ile?
nimetembea Tanzania nzima.
Nakumbuka kuona helicopter inapeperusha vipeperusha vya Mr. Nice kutoka juu, zile flyers zinapeperushwa juu
Mm.
And you know what?
na helicopter.
Yani
Huyo ndo ambassador wa kwanza, ilikuwa ni TBL unakumbuka?
ni Tanzania Breweries.
Yeah.
Yeah.
TBL.
Mikoa yote ya Tanzania
Tanzania.
Kwamba Nice inabidi apite huko.
Dili hiyo ilikuwaje Nice?
ambapo kuna msanii, yani hakuna msanii atawahi kufanya hivyo tena kwa sababu hizo enzi nazo zishapita.
Mm.
Upo na mwanao Daktari Jose.
Yaani kuna shida pale, ilikuwa shida gani?
Eh? Mbona mimi nilikuwa naona pacha yako yule? Si pacha kabisa yule mzee mwenzangu, imekuwaje?
Pacha naye ni mtata.
Eh?
Naambia Mr. Nice leo mimi siimbi.
Na ameshalipwa hela za show.
Dokta anaweza akawachapa watu hiyo.
Amezinguliwa, huenda hata chakula kimechelewa kuletwa. Mimi siendi. I'm tired. Sasa wale nani ile kampuni sasa ya, so unajua TBL wanayoipa kampuni fulani ndio ifanye hiyo promotion.
Mm.
Inabidi warudi kwangu. Yaani mimi hapo nilikuwa msanii na hapo hapo msuluhishi.
Bana.
Jose. Twende bwana, ndugu yangu tena. Watanzania bwana, Watanzania. Mimi nitaenda kwa sababu yako. Basi jambo linaenda. So tumetoka mbali, tumetoka mbali sana.
Mm.
Sasa mwanangu anafuata, yani huyu ana kitabu changu kuliko hata mtu yoyote.
Kweli. Kweli.
So tumefanya mambo mengi, lakini yote tunasema ni kwa sababu ya kuzingatia heshima na pia kujituma.
Mm.
Fursa. Cheza na hiyo fursa tu, usicheze kitu kingine. Watu mnakaa hapa mnasema sio Diamond sio nini. Si anacheza na fursa yake my friend.
Mm.
Cheza na wewe na ya kwako tuone.
Yaani kwa nini unajua leo mimi nachokipenda unafurahia mafanikio ya hawa watu.
Usikae tu mahali kila saa. Oh, sijui Harmonize, sijui nini, sijui Rayvany nini.
Mm.
What about you? Wewe umefanya nini? Kwa nini unatumia muda mwingi sana kumzingatia Diamond?
Mm.
Oh, hana kitu, haimbi, afanye nini? Basi wewe lia. Tuone kama itatrend.
Lia uze. Yes, ya hivi wewe lia.
Lia basi uuze.
Mwanzo mwisho lia.
Useless. Fanya kazi bwana, jitume.
Mm.
We jenga tabia ya kujiuliza nakwama wapi? Nakwama wapi?
Wow.
Utaona mambo yataenda fresh.
Nice.
Lakini ukisema eti kila saa wewe ni kazi yako umekaa Mr. Nice kafanya hivi, Mr. Nice mara siku hizi wanasema la Mr. Nice Freemason. Sina wewe Freemason bloody fucking.
Kwanza ndo hiyo pete ni hiyo.
Mambo ya kawaida, hata nazo
Ndio.
Eh.
nyingi tena mpya.
Na hiyo hivyo.
Na iwe hivyo.
Na iwe.
Basi bwana.
Na iwe. Na iwe.
Sawa sawa.
Na iwe hivyo.
Na hiyo
Eh.
Na hiyo hivyo. Ilikupata hiyo sasa.
Sema
Wewe imekuhusu nini?
Eh, eh.
Yaani kama unaona kuna jambo la ajabu na wewe si uwe.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ukiona Nice anafanya kitu ambacho kimekushangaza, badala ya kuenda kumjaji, wewe kifanye naye kama unaweza.
Ndio, ndio.
Mm.
Tuachane. Wewe unaenda kwa waganga kila siku, ushasikia mimi nakuuliza.
Ndio.
Sije kuzingatia. Kwa hiyo wewe niache na maisha yangu, alafu wewe songa na yako.
Mm. Mm.
Sema
Mm.
Patane huko mbele.
tuachane na maneno ya watu.
Mm.
Nataka tu uiweke sawa hiyo rekodi.
Yo.
Mimi nikiambiwa kuhusiana na Freemason nina mapicha yangu, nisikufiche Nice. You know what, mimi nina mapicha yangu.
Of course. Ndio.
Lakini kwa sababu wewe tayari upo na ni mwanafamilia wa Masonic, hem jaribu kunieleza Freemason wapoje.
Wako kama hivyo unavyokaa na Mr. Nice hapa. Nimekuja hapa nimekutisha.
No, hujanitisha.
Ukiagiza chips za mimi sinaagizaga chips, tunakula chips pamoja. Eh? Usisikia kwangu hata bundi ametua kwamba hajafa mtu. Si ndio?
Mm.
Kweli yale masasori wanatoa kafara mama mtoto vipi yale?
I want to tell you one thing very clear. Wewe unatafuta pesa ili ufanyeje?
Ndio.
Ushereke na familia yako na yani uko sawa, yani familia ikae vizuri, si ndio?
Ndio. Na ni invest katika baadhi ya mambo yetu hivi. Ndio.
Mm.
Halafu familia hiyo tena unaitoa kafara. Hiyo ndio utakuwa unatafuta unakula na nani?
Mm.
Akili kidogo tu.
Mm.
Yaani wewe unataka kabisa mtoto wako aende shule nzuri afanye nini, alafu eti huyo ndio unaambiwa mtoe kafara.
Mm.
Sio kudanganyana bwana. Lakini in short, kwa sababu hiyo ni imani za watu, kila mtu acheze mechi yake.
Mm. Mm. Acheze mechi yake.
That's it.
Kwa hiyo pia tunaweza tukaweka kwamba picha ambayo tunaipata tukisikia na Freemason na hali halisi iliyoko kule ni vitu vinaweza kuwa tofauti sana.
Very different.
Mm-hmm.
Very, very different.
Na tukitaka inawezekana ukataka kujua tu mambo yanakwenda vipi hata usipokuwa umetaka kujiunga labda na Freemason, lakini ukataka kujua mambo yao yako vipi, kuna hiyo nafasi.
Huwezi kujua siri ya kanisa kama hujaingia kanisani.
Mm-hmm.
Barnaba ni Muislamu.
Mimi kiukweli nimetoka katika dini, sio katika dini yoyote.
Safi, lakini kuna imani yako.
Ya, kuna kitu ambacho
And at the end of the day wewe unaamini Mungu yupo. Hicho ndio kitu cha msingi.
naamini katika chanzo ndio.
Unaelewa? Kwa sababu hata Yesu, hata mtume ukifuatilia hakuwa sijui kama kuna historia kwamba walikuwa wanasalisha msikitini. Lakini walikuwa wanahubiri Injili, yani dini. Ukiamka asubuhi sema Mungu nisaidie. Masonic wanaamini Mungu. Na lazima ujaribu kutofautisha Masonic na Illuminati.
Okay.
Those are two things different.
Ah.
Yeah.
See?
Lakini
Freemason na Illuminati ni watu wawili tofauti.
tofauti kabisa, ya mbali kabisa, ni mganga na mchawi. Hawashabihiani na hawafanani na ni watu yani tusemeje yani.
Ni jamii ambazo hazikai pamoja.
Hata haziingiliani na hazielewani kwanza. Sometimes Illuminati wana hizo makafara mnazo, labda ni kwa sababu waga mnachanganya mambo.
Mm.
Inawezekana.
Understand?
Yeah.
Aha. Kwa hiyo kuna muda.
Lakini lazima uwe ndani ndio uweze kujua nini kinaendelea. Ni taasisi kama taasisi zingine.
Okay.
Ni sakosi kama sakosi zingine tu.
Mm.
Tukae tusaidiane, una hiki, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Wewe unaenda kanisani kufanya nini? Sikumuomba Mungu akusaidie uwe na maisha mazuri.
Mhm.
Ndio.
Anaenda msikitini uwe na maisha mazuri. Unamwomba nani? Si ni Mungu tu.
Mm.
Na wote tunaomba vitu vizuri.
Sasa hata masoni wanaombaga Mungu.
Mm.
Clear.
Kwa hiyo watu jamani, nadhani iwe wazi ya kwamba kuna Illuminati na kuna Freemason.
Liwe clear.
Kwa hiyo vitu tofauti kwa mujibu wa Mr.
Ni vitu tofauti kabisa.
Nice ambaye sasa hivi pia ni Mason.
Na hata ukigoogle you can see.
Yeah.
Hayo ni mashirika mawili tofauti kabisa. Unaona? Ndio maana kwenye kanisa unakuta kuna walokole, kuna kanisa.
Mm.
Yeah.
Kuna Pentecoste, si kuna nani na vitu kama hivyo.
Mm.
Yes.
Okay.
Taasisi za maana taasisi za kiimani. Hata tuseme za kidini, taasisi za kiimani.
Ndio.
Mm. Okay.
So, lakini sijaambia kwamba ndugu yangu labda ni Freemason.
Hapana.
Hapana. Kwa sababu kila mtu anakuwa na imani yake.
Basi na tuliona tukaona Mr. Nice sasa hivi mihela itakuwa inabubujika. Imani za wengi kwamba huyu mtu, kuna watu wana imani kabisa kwamba huyu mtu sio hivi hivi tu.
Hapana, lazima ufanye kazi my friend. Baba, sio utaamka eti umelala hivyo asubuhi unakuta hela iko chini ya mto. Nani aliwadanganya? Na mnadanganywa kila siku.
Sisi tuliamini kwa ushawishi wako Kibunda, umewekewa labda Kibunda.
Ai, you have to work. Unatakiwa ufanye kazi my friend.
Basi kuna watu wanaamini labda unaweza ukaamka tu kwa sababu umejiunga ukakuta chumba kimejaa mihela. Yaani kuna watu wana imani hizo unajua yani. Sasa hivi
Sasa Freemason, yaani inaweza kuwa Freemason.
We, Dudu Baya angekuwa amejiunga hata kabla yangu kama ni hiyo. Mjomba kachakaa hatari. Mtu anashindia karanga mbichi huko anasema eti na kambe bichi na anashinda bichi anakula karanga.
Na
Bwana.
na anashinda picha ya kula.
Hivi nice.
Hivi nice. Kiukweli wewe na Dudu Baya. Hivi shida yenu sasa ilikuwa ni nini wewe na Dudu Baya?
Hata sijui.
Kiukweli.
Yaani mjomba simuelewagi tu.
Na ndio yani Dubai, yani wewe umuelewi tu yani.
Ah. Eti anaamka chumba kimejaa hela. Dudu Baya ungekuta ni Freemason toka mwaka 2000. Dogo amekalasuka. Yaani yule ndio hiyo ni kalasu. Yaani yule ndio Msukuma kwanza aliyefeli. Hamna, wajua Wasukuma wengi hawajafeli. Wajua Wasukuma kama Wachaga. Wapambanaji sana lakini mtu aliyefeli. Godfrey Tumaini. Haya.
Unamshauri nini sasa hivi?
The Dudu.
Nimshauri nini bwana, endelee kukaa bichi. Apunge upepo.
Upo bahari.
Ah, atajua mwenyewe.
Brother, tuambie kuhusiana na ngoma yako.
Yeah.
Ah, I see.
Ngoma inaitwaje? Kwa sababu watu wanasubiri pia kuisikiliza.
Yeah, ngoma inaitwa It's So Fine ambayo ni mimi Rwataya ex Mr Nice.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo ni yetu wote ingawa itakuwa inamilikiwa na mimi pia.
Sawa, It's So Fine ni maudhui yake ni nini? Ngoma kama ngoma.
Na wanamjua Mr Nice miziki yake inavyokuwa.
Tunaruka, tunapati.
Ni hapa tu.
Yaani ni balaa kabisa eh. Yaani lile uno waliweke tu sawa sawa.
Lipo mle ndani.
Lipo.
Na kufanya kazi na Nice ambaye ni meneja wako wa zamani.
Ehe, ehe.
Ndugu kama msanii, hatimaye mko katika track moja miaka 23
Yeah.
Lakini ngoja nikupe sijui kama nitakuwa kwa sahihi, lakini mnaweza mkaisahihisha pia.
24 iliyopita. Sawa. Sawa.
Hakuna tofauti kama ya Dre na Snoopy na Tupac. Ghafla tena Dre mwenyewe akawa mwanamuziki.
Akaanza kuimba.
Eh.
Kutoka kuwa producer mpaka yeye tena akageuka
Kabisa.
California Lover.
akaamua atembee nao humo humo. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Ina happen.
Yeah.
Kupiga naye mkono nice.
Yeah. Like,
Imekuwaje experience studio na nini?
ni experience nzuri sana kwa sababu pia ni mziki tofauti. Unajua mi na rap na yeye ana style yake. Maana yeye huwezi kusema anaimba, yeye ana mziki wake kabisa ule wa Mr Nice.
Ndio.
Ndo ukiuchanganya na rap pia nadhani kitu kinachotokea hapo ndo watu wakisubirie sasa hapo.
Nice.
Okay. Na kwa jinsi wakati tunapiga story toka mwanzoni alisema ana vitu kama vitatu, vyote vimekamilika au tumeanza kwanza na It's Fine?
Yep. Vitatu, yeah. Yeah, tumeanza na hiyo na ndo itaondoka kabisa, na ikija ya pili, yani tukiichukua ndo tunaondoka nayo kabisa. Kila inayokuja inaondoka, yani hatupaki mabegi sasa.
Okay. Alichokuwa anatunyoosha Mr Nice zamani ilikuwa ni kwamba akiachia ngoma anaachia na video.
Yeah.
Nitamani kujua pia kwenye hili.
Ndo zote zinafanywa hivyo.
Okay.
Yeah, kwa mtiririko ule ule.
Ni mtiririko ule ule.
Leo audio inatoka kuanzia kesho, kesho kutwa kuna hizi challenge za video zinatoka na haitazidi wiki moja, video itakuwa hewani pia.
Tunaenda sawa na watoto wa kisasa.
Yani ni speed ni ile ile
Vizuri.
Watoto
speed yao.
Watoto wadogo.
wadogo.
Tembea nao mle mle.
Siku ambayo mna rekodi ngoma.
Wakipiga kokoto sisi tunaambia kokoto sisi ndo tunaikorogaga.
Kokoto vipi kwanza nice siku hizi kokoto, eh?
Ah, ipo, sisi tumevaa tu kofia nini kidogo leo kaonyesha jamaa kwamba na mimi ni yoyo.
Au sio?
Lakini nikivua hapa ni peusi hapa.
Umeliona kokoto la Baisa? Baisa umeona kokoto lake lile Baisa?
La Baisa nalo amekuja sana. Hiyo kokoto mpaka kwenye mustache.
Baisa.
Mambo gani hawa watu wazima jamani?
Na la JR vipi kokoto lake?
Mimi leo nimelipiga nikasema Nice anakuja na mimi nikapiga kokoto.
Kokoto kwa kokoto.
Kumwenzi Nice bwana.
Nice. Siku ile mnarekodi na Raptaya, ndio siku ambayo pia mnarekodi na Jose Chameleone.
Yeah. Yes.
Jose Chameleone unafahamiana naye kwa miaka inawezekana zaidi ya 20 au 10 na kitu.
More than.
More than miaka 20.
Huyo ni mtu tumeanza kujua naye toka 97 huko.
Na huyu naye zaidi ya miaka 20 ambaye hiyo hiyo.
Huyo hiyo miaka, yani huyu hiyo miaka tu ya Jose Chameleone nini.
Sasa na
Hakuna kitu kwa tunafanya kama huyu, yani hamna kitu hajui.
unaona sasa siku hiyo hiyo pia umepata collab, yani watu ambao umefahamiana nao kwa miaka hiyo yote. Alafu ndo siku hiyo hiyo moja unafanya nao collab, na unafanya siku hiyo hiyo moja.
Tukafanya collab moja na watu wote.
Hiyo imekuwaje? Yani kwamba ni watu wako karibu miaka mingi, alafu na siku hiyo hiyo moja ndo unamalizana nao tena.
Bwana wewe acha tu. Yaani kuna vitu vingine mtu hata kuvielezea unashindwa. Unasema yaani vina happen mpaka unasema bwana ya Mungu tumwachie Mungu.
Vitu vina happen.
Mm.
Unaona? Haikuwa imetayarishwa, haikuwa imepangwa. Si unaona tumemaliza na Raptaya pale leo naambia wewe usiondoke, kaa humu.
Malizana na Chameleone.
Mm.
Kuna ngoma Chameleone ishatumwa hapa, kaa humu tena.
Producer wetu Hunter ana energy kubwa, kamuuliza Nice,
Sasa
Ndio producer huyo huyo.
energy ipo?
na producer anamzuka kuliko mwanamuziki. Hata Nation wewe kwanza usielewa anaweza kuimba hapo hapo kwenye nani yako. Producer mwenyewe anaweza kuimba Unaweza kuta kapita tena na upepo wako humo humo.
Producer hata. Ndio.
Kama sasa huyu producer kwani lazima afanye collab na mimi hapa? Kwa hiyo tunamzuka. Alafu kitu kingine ambacho nimheshimishe nacho brother mdogo hapa Raptaya ni ile uthubutu kwanza wa kujijenga. Hiyo kiburi. Unaenda kuna zamani kwa unaenda kama uende uemee kwa makochari pale kwa DJ. Bwana sawa nije kesho, akwambia kuja wiki ijayo.
Copy funk.
Hapo anakwambia wewe babu, na project ya Nature inabidi ungojee miezi mitatu babu. Na yeye umetoa.
Ndio.
Unaona? Kina mwana ameingia dukani akaanua mzigo mzima ameuweka nyumbani kwake.
Mm.
Si kama unanielewa?
Ndio.
Yaani akamka tap. Yeye mwenyewe hajui kupiga kinanda lakini anaongea krrrr, hapo anaondoka tena. Si ni mali yangu hii. Anta uko wapi?
Gusa kinanda cha Mwarabu.
Hela mafuta hiyo hapo. Washa gari njoo. Yo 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 no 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 no. Okay, sawa. Tutaonana kesho. Acha project yangu hapo kwenye kompyuta yangu, tumemalizana. Shika mzigo wako wewe enda, lakini studio ni mali yangu.
Yeah.
Hayo ndio maisha ambayo anatakiwa awe mwanamuziki sasa hivi.
Sawa.
Na Kitu kimoja nakipenda brother, wanamuziki wengi sasa hivi wamelijua hilo.
Ndio.
Unaona kina Rayvany, kina nani, kila mtu ana studio yake. Sio ya kibiashara kwamba anataka kukodisha mtu, hapana. Anapotaka kufanya kazi yake, yani mzuka wake ukipanda anapanda nao hapo.
Product zake.
Mm.
Unaona? Utaniambia utakaa na vyombo zaidi ya miezi 6 usijue hata mahali pa kuwasha bluetooth ya kwenda kupiga tu ng'aa, alafu kesho unamwambia oya njoo msikilize kwa nilimbaje jana. Sio mambo ile, sio mambo ya kujirekodi kwenye simu.
Tuko Mm.
Oh, mpenzi nakupenda, baadaye unakuta umeimba kama bambo. Weka studio nyumbani, yani wekeza, wekeza, tucheze na fursa za kuwekeza.
Eh.
Hapo unakuwa na kiburi.
Mm.
Unapokuja kwa juu hapo unajua kumevimba.
Ndio.
Unaona? Oh, bana pale nirekodi lakini bado nani ananiambia malizia mixing. What the pole.
Mm. Unakata.
Hiyo mambo ya mixing yanatoka hapa na kama ni kwako si unamuita afanye hapo unamlipa na anaenda. Alafu anakuachia material yako yote amekaa hapo.
Mm. Mm.
Huo ndo wanamuziki wa kisasa.
Mm.
Ushaona? Unaposikia Wasafi studio, achana na TV na vitu vingine. Ile salamu ilibidi wakae waambie bwana hapa inabidi. Yaani wewe unakwenda kukaa kukesha kwenye mastudio za watu.
Mm.
Star. Aibu. Umewekeza nini? Sasa mjomba ana mzigo. Wewe uzuri mmoja unajua ninachoongea.
Mm.
Unajua mimi naongea na power kwa sababu ninajua na yani na uhakika. Sasa hivi ukiniambia nini nitakwambia twende pale.
Oyo.
Tupande gorofani pale uone.
Oyo. Rooftop vitu vinarekodiwa juu.
Bas, na upepo unapigwa na upepo, alafu kuna bia kadhaa pale na vitu vya vimiminika, alafu baadaye watu wanalia.
Ndio. Na watu wanalia. Watu wanarekodi mpaka ngoma watu wanalia.
Si mzuka.
Washapiga massage.
So, unaimba mpaka jamaa kwamba hiyo imenigusa sana.
Machozi mzima, mtu mzima.
Kumbe ni whisky imeingia nyingi.
Imetokea kwenye hii nyimbo mpya hii.
Mm.
Whisky nayo imeingia tena kichwani, anaona ngoja nichanganye na whisky, nichanganye na ujumbe huu jamaa.
Mm.
Mimi ni kilio, namkumbuka
Ala.
Mm.
mama, sio naambia wewe tulia wewe. Hiyo ndo mafanikio.
Mm.
Sasa huyu kama sasa hivi yuko hivyo, alafu akija akitembea na nyota ya bwana mkubwa hapa, atakuwaje?
Ndio.
Huyu kuna siku utakuta pale juu kote kumejaa maspika pale.
Ndio.
Na ndio kitu ambacho mimi ndio sifa yangu. Mimi bado huyu tukifanya kitu kikuwa kikubwa.
Mhm.
Raptaya, mimi sitaki pesa, nataka ile sifa yangu.
Mm.
Mimi napenda sana sifa. Naona ndio maana mimi huwezi kunikosa kwenye starehe. Kwa sababu nani nitafuta hela na ubaya ili niweze kufanya, yani niishi ile maisha kila mtu anajua yule ni Mr. Nice.
Mm.
Mm.
Ndio maana ukiniambia mimi hunywa.
Ndio.
Mimi starehe naijua my friend.
Mm.
Mimi hupiga starehe ile mpaka ya kuendelea mpaka kesho kutwa. Na ndio mwanangu.
Nasikia bata lako watu huwa wanakula bia.
Kwa sababu na pesa tunaitafuta.
Mm.
Wewe ushasikia mimi nimeiba mahali?
Hapana.
Si lazima nitafute pesa ndio nifanye starehe.
Mm.
Utafanyaje starehe kama una pesa?
Mm.
Haiwezekani.
Ni kweli na
Nice.
Penda kuvaa vizuri kama hivi kwa sababu lazima utafute pesa ili uweze kununua nguo,
Mm.
mm.
uweze kunini, uwe na maisha mazuri. Dadangu hapo ukija na ndala saa hizi nani atakuta, yani hamna mtu atakuthamini. Ukivaa vizuri wanasema huyo ameongwa, amefanya nini? Waambie basi naye nenda uongwe.
Mm.
Kama ukiona mpaka mimi nimeongwa, ina maana nina thamani ya kuongwa.
Mm.
Wewe kugongwa labda tu.
Oyo.
Nice. Nice, nasikia bata zako watu huwa wana nawa bia, wana yani ni hatari yani wana
Ndio bro. Hapana, hizo ni ujinga.
Mm.
Bata ziko, lakini ukiniambia uchukue bia unao hivi wale, hayo sasa kwa hiyo ni kukufuru.
Mm.
Kuna watu hata hawajanywa maji. Weka piga bia zako, piga bia zako zikitosha, tembeza kiatu.
Tembea.
Unaona? Hiyo ujinga wako kila ufanyako ni ulevi wako, lakini mimi sijakutuma.
Mhm.
Ushaona bwana. Mimi natafuta hela na naijua sana pesa.
Sawa sawa.
Na naiheshimu sana pesa.